Mambo kadhaa kama funguo za kushinda vita zako. Jambo la kwanza, ishi kwa katiba ya ufalme wa Mungu. Tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka 2015, Bishop Dr. Josephat Gwajima alihubiri somo linaitwa Mgongano wa Nchi Mbili katika Nchi Moja. Mgongano wa nchi mbili katika nchi moja. Na katika yale mahubiri yake alisema mambo yafuatayo. Biblia sio kitabu cha dini au historia. Ni kitabu cha ufalme wa Mungu. Please write that down. Biblia sio kitabu cha dini au historia. Ni kitabu cha ufalme wa Mungu duniani. Ni kitabu cha ufalme wa Mungu duniani. Kuitazama Biblia kama kitabu cha dini pekee kuna kufanya usione concept ya ufalme wa Mungu. Watu wa Mungu, unaitwa ufalme. Unaitwa ufalme. Ni kweli kabisa kwamba tupo ndani ya ufalme. It is a kingdom. Na kama ambavyo hakuna ufalme usiokuwa na katiba, hakuna nchi isiyokuwa na katiba, hali kadhalika ufalme wa Mungu unayo katiba. Na mimi na wewe tunajua ukitaka kunufaishwa na uraia wako kwenye taifa lako ni lazima uijue katiba yako, kwa sababu katiba itakuonesha haki zako. Usipojali kujua haki zako, unaweza kuzikosa na ukaona ni sawa tu kutokuwa nazo. Au wakati mwingine ukapewa haki yako alafu ukahesabu ni upendeleo kupewa haki yako. Haki sio upendeleo. Did you know wewe kama Mtanzania kulindwa sio upendeleo? Are you hearing what I'm saying? Yaani sio kitu ambacho serikali ikifanya tunalazimika kusema asante. Japo kusema asante ni tabia nzuri. Sio kitu ambacho tunatakiwa tuombe tupewe. No, sio kitu cha kuomba. Haki haiombwi. Whatever it is ambacho kimekuwa captured kwenye katiba kama haki ya Mtanzania ni haki, sio msaada. Get where I'm going with this. Please uelewe ambako naenda na hili jambo. Kuna vitu vingi wewe kama mwana wa ufalme huu wa Mungu kufanyiwa sio msaada, sio upendeleo, ni haki. Katika ufalme huu Mungu ni mfalme wetu, at the same time ni baba yetu. Hakuna baba ambaye anaweza kuona kwamba anachofanya kwa mwanae ni msaada, alafu aanze kutembea na mabango kusema nimemsaidia sana huyu mtoto, unajua bila mimi huyu mtoto asinge. What are you doing? Au kila wakati ukute baba analalamika anasema hivi, hapana jamani, mbona ni kazi sana. Hey, kulea ni kazi sana. Why are you complaining? Haukuambiwa kabla au? Ulitakiwa uulize kwanza. Kwa sababu tangu ulipozaa ulijiweka mahali ambapo wewe unalazimika. Watu wa Mungu, you have to get what I'm saying. You see, eh? Kuna vitu wewe kuvipata katika ufalme wa Mungu sio rehema za Mungu pase. Ni haki kama mwana, ni haki kama raia wa ufalme wa Mungu. Because when you understand kwamba baadhi ya vitu ni haki yako ya kiraia na ni haki yako kama mwana wa Mungu, inaanza kuboost ujasiri wako wa kuvitarajia na kuviendea. Haiachwi nafasi ya kuona kwamba hata nisipopata ni sawa. Kuna kuwa na jambo moja tu ndani kwamba hiki ni lazima niwe nacho. Kwa nini? Kwa sababu ni haki yangu ndani ya ufalme. Ni haki yangu kama mwana. I think that is what is missing ndani ya watu wengi sana. Tunaporelate na Mungu, tuna relate naye kutokea upande mmoja wa Mungu anayeturehemu. Watu wa Mungu, Mungu ni Mungu anayetuwajibikia. I mean, ni wajibu wake kutuwajibikia. Huwezi kusema Mungu anawajibika kwamba ni wajibu. Sio sisi tuliofanya uwe ni wajibu wake, ni yeye aliamua kuuchukua kuwa wajibu wake. Did you hear what I said? Hatuwezi kumfanya alazimike. Yeye amejifanya kulazimika. Amechukua hiyo nafasi ya kuwa mfalme, na fahari ya watu unaowaongoza wewe kama mfalme ni ustawi wao. He says, ikiwa ninyi mlio wazazi waovu mnajua kuwapa vipawa vyema watoto wenu, si zaidi sana Mungu Baba yenu aliye mbinguni?
In other words, nikiomba mkate sitakiwe kufikiri kama atanipa mkate au atanipa jiwe. Nikiomba samaki sitakiwe kufikiri kama atanipa huyo samaki au atanipa nyoka au atanipa nge. I shouldn't be thinking like that. Napaswa niwe na wazo moja tu kwamba nikiomba mkate ananipa mkate. Kwa nini? Kwa sababu huyu Mungu japo ni Mungu wa watu wote, kwangu mimi ni baba na anawajibika kwangu personally as a father to his son. Mafanikio yako kazini kwako, kwenye biashara yako, kwenye elimu yako ni haki. Does that mean yakitokea tusishukuru? No. Ni tabia njema kushukuru. Anasema ni neno njema kumshukuru Mungu. What I'm trying to tell you is, wakati tunapoongelea habari za haki yako katika Mungu, kuna wajibu wako katika Mungu. Usishikilie upande wa haki yangu peke yake. Shikilia upande wa wajibu wangu. Unachopaswa kufanya ili kunufaishwa na huyo mfalme wa ufalme ambao uko ndani yake. And so Biblia sasa ni hicho kitabu ambacho ni katiba ya huu ufalme. So unaposoma, brothers and sisters, unaposoma hiki kitabu, ongeza jicho la kikatiba. Tafuta kujua ulio wajibu wako kwenye neno la Mungu. Na unapoufanya wajibu wako, please be reminded, wewe hauwezi kuwa mwaminifu kwa hii katiba kuliko aliyeiandika. Kwa sababu mwanadamu kwa asili anakosa uaminifu. So ukiweza pamoja na mapungufu yako yote kuwa mwaminifu kwenye wajibu wako fulani fulani kufanya kama katiba inavyokudai, yeye aliyeahidi ni mwaminifu sana na hana mipaka iwayo yoyote ya kiutendaji, hata kosa kuwa mwaminifu kukupa iliyo haki yako. Hauwezi kumzidi Mungu uaminifu. Ukiwa mwaminifu kufanya yanayokupasa, atafanya anachopaswa kufanya ili upate matokeo ya ulichofanya. Ukiwa mwaminifu kwenye kuomba, atakuwa mwaminifu kwenye kujibu. Ukiwa mwaminifu kwenye kupanda, atakuwa mwaminifu kwenye kuotesha na kuzidisha mazao ya mavuno yako ili usikose mavuno shambani mwako. Whenever you do what is your part, you should be assured ndani ya moyo wako, he will do what is his part. So now, you go to the Bible as going to a constitution. Praise the Lord. I said hallelujah. Now the question I'm asking, katiba inasemaje kuhusu elimu ambayo wewe unaifanya kama mwanafunzi? Haujui, ila kila siku unalalamika. Katiba inasema nini kuhusu biashara? Wafanya biashara, haleluya. Katiba inasema nini kuhusu ajira uko kazini kwako? Katiba inasemaje? You don't know katiba inasemaje. Kitu pekee unachojua wewe ni kusema hivi, e Bwana, bariki, bariki baba, ninavunja, ninatokomeza. That is all you know. Kwa nini hataki kutake time kuijua katiba yetu? Because if I know, nikijua katiba yangu inaniambia huu ni wajibu wangu na hii ni haki yangu. Nikitimiza wajibu wangu nina uhalali kabisa wa kudai haki yangu. You know, bad news ambayo nimeileta kwetu leo ni kwamba lazima kuwe na uwiano wa uwajibikaji wetu na haki tunayotaka kupokea. Tunajizima data sana kwenye kuwajibika. Tunajizima sana data kwenye kufanya tunachodaiwa kufanya na Mungu. We don't care about that. Tunajali tu ambacho tunataka kupata kutoka kwa Mungu. What are you trying to do? Are you trying to scam God or something? Lazima kuwe na uwiano. Ndio maana sio kila wakati wa maombi unaenda kumwambia Mungu, nimekuja kuomba jambo fulani, nimekuja kutaka haki yangu, Baba nipe. Wakati mwingine tunaenda kuomba Mungu atuongezee uwezo wa kutimiza wajibu wetu, kitu ambacho wengi hatufanyi, kwa sababu maadamu tunadaiwa kwenye uwajibikaji, hatutaona ukamilifu wa baraka.